Kwa pesa yangu mimi.
Na kwa nini zipitie kwako? Kwa nini zisingetoka kwa Rani?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Zawadi zote zimenunuliwa kwa pesa yangu mimi. Pesa ambayo imetoka kwenye kadi yangu mimi ambayo nimempa mke wangu Ruki. Upo?
Ina maana kila kitu kimetoka kwa Rani. Na kwa nini?
Anyway, ngoja nikwambie, mimi pia niko gizani kama wewe. Sawa, niko gizani kama wewe. Na mimi sikufahamu kwamba wewe una maelewano mazuri na wale mapacha. Hasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ile baby shower nzima ile, gharama yote, zawadi na kila kitu zimenunuliwa na pesa yangu, kwa pesa yangu mimi. Utafikiri mimi ni baba mtoto wa ile baby shower? Ngoja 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 nikwambie, utafikiri mimi baba mtoto? Lazima kuna jambo Tima, lazima utumie akili.
Anyway, thanks. Nilikuwa nawahi kazini.
Kabla hujaondoka, naomba nikuulize swali lingine la mwisho please.
Nini?
Hivi unadhani Rani amekufa kifo cha kawaida? Kwa akili yako wewe?
Excuse me.
Back to the drawing board.
Yeah. Hata mimi naona kwa sababu tumepata bahati nyingine katika maisha yetu, hivyo tunapaswa kuanza maisha upya kabisa. Sijui kama unanielewa. Mwanzo ilikuwa ni huba na sasa hivi ni kazi. Inavyoonekana mimi na yeye nyota zetu zinapendana sana.
Nakwambia sitaki kusikiliza upuzi wako. Wewe kwanza huna utu. Huna utu wewe. Dadangu hayupo. Ameshakufa. Naomba uinuke ukaendelee na maisha yako. And be happy. Kwa sababu hayupo sasa. Naomba tena inuka hapo, nenda, nenda kawe huyo Tima wako, toka.
Ruki, tafadhali naomba usizungumze maneno haya. Maneno yako yananichoma mithili ya sindano kwenye kidonda. Please.
Si kama mimi tu nilivyokuwa nikivua shati, ukawa unajifanya kama unione. Niangalie basi.
Rani alikuwa bado binti mdogo, ana ndoto zake.
Jude, naomba uachane na maneno, sawa? Unajua mimi mwenyewe inaniuma. Inafikiri hata sijui nifanye nini.
Basi.
Nimebaki peke yangu. Sina dada mwingine wala sina mtu.
Lydia, usilie. Usilie.
Ushazipata hizo pesa? Ushazipata? Maana na mimi ninavyokupenda siku nyingi, au mtoto mdogo kama mimi unipendi mzee Kasha?
Wajua mimi nina majukumu, ujue mimi na mke.
Bwana Kasha, hata wewe una mke. Lakini si unajua mimi siku nyingi nakupenda, au unipendi mtoto mdogo kama mimi? Nini tatizo?
Nini?
Hebu
Nini? Hebu
Siri, hebu tulia basi kwanza.
Nini?
Hebu tulia.
Alafu wewe kahaba wewe.
Sidi.
Kwani nani?
Nini?
Unaleta aibu Sidi.
Aibu ya nini? Aibu ya nini? Nani asiyojua kama wewe mume wangu? Nani asiyejua?
Twende nyumbani basi. Unaleta aibu sasa. Wewe na wewe hebu nenda bwana.
Nishakuona sura yako nakwambia wewe.